Gari wametoka huko, wametoka mwendo mkubwa. Maana sisi tulikuwa hapo, kuna Costa la Zinzura alikuwa hapo, sema ndo kutoka mazingira gari yenyewe maana imepita hapo. Jamaa yao wote maana kuja mzinga gari imekuja kule. Mdada banga ndo alisimama hapo, bahati mbaya kuna kwenye kupita imemzoa na kutua. Jamaa.
Kilimani. Costa isimama hapo. Ile pale ili mzigo kidogo ulizidi upande mmoja. Kwa hiyo baba alikuwa mwendo mkali sana. Kwa hiyo hivyo basi ndio imekula pembezoni na maya pale ndio leo kaona nao.
Kulikuta gari kama mnavyoiona, alafu kulikuwa na majeruhi watatu. Mmoja mwanamke ambaye ndio amegongwa, alikuwa anatembea kwa miguu baada ya kupasuka mpira hii gari. Wengine ndio ambao waliotoka mule. Kwa bahati nzuri tukapata msaada hapa na jamaa mmoja anaitwa Matimbwa mwenye gari kule Mwalusembe. Nikachukuzana na wale wagonjwa kuwapeleka Kilimahewa. Ilivyorudi ndio kama hivi, bado tunafanya pilika pilika ya kumtoa yule dereva ambaye amenasa. Kuna wawili wanaendelea vizuri ambao waliokuwa mle kwenye gari, lakini yule ambaye amegongwa alikuwa anatembea kwa miguu amefariki kwa sababu ndugu zake kule, baada nilivyowaacha kule ndugu zake, baada kama lisali moja hivyo akanipigia simu kwamba yule mgonjwa amefariki.
Ni dereva bado yuko chini ya hajatolewa bado, anaendelea kufanya taratibu za kumtoa. Kwa hiyo ni tunaomba tu tutoe tu angalizo kwa madereva kuwa makini barabarani na usafirishaji pia wa korosho. Na hiyo tunaomba kusema pia kwamba madereva wa malori wazingatie kwamba kukimbia barabarani na kutokupumzika ni jambo pia ambalo linaweza kuleta matatizo, kwa sababu tunasema sheria ya korosho inasema korosho inatakiwa kusafirishwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa madereva kukimbia na muda huo na kutokuta kwamba wanachoka barabarani, kulala, kusinzia, kuna magari mengi sana yanapata ajali. Sasa tunaomba kwamba wazingatie kwamba kama mtu anajiona dereva anaona amechoka, basi apumzike, asiendelee kulazimisha kutembea barabarani. Matokeo yake ndio ajali kama hizi zinatokea.